Ameuheshimisha sana Mwenge wa Uhuru. Karibu Mheshimiwa Mbunge, uzungumze na wananchi wako.
Mwenge wa Uhuru oye! Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Madaba oye! Ndugu Mheshimiwa madiwani, ndugu kiongozi mkimbiza mwenge kitaifa, kwanza niseme karibu sana katika jimbo letu la Madaba. Mtyangimbole oye! Ndugu zangu, kwa heshima kubwa nimesimama hapa mimi ambaye ni mbunge wenu kwa ajili ya kutoa salamu za mwenge, lakini vile vile kutoa salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan katika jimbo letu la Madaba na hususa ya Mtyangimbole. Ndugu zangu wananchi, Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya mambo mengi ya maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, lakini hususa katika jimbo letu la Madaba. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, hapa katika kata yetu ya Mtyangimbole, Dr. Samia Suluhu Hassan alituletea mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 500. Ndugu zangu, huu mradi ni mkubwa sana. Umekamilika huu mradi, na sasa naomba niwaambie wananchi, huu mradi sasa umeanza kutoa maji. Naomba niendelee kuchukua nafasi hii, mimi ambaye ndio mbunge wenu, kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazotufanyia sisi wananchi, lakini hususa katika kata yetu ya Mtyangimbole. Mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Madaba naomba nimtakie kila la heri Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu, nimtakie afya njema ili aweze kutekeleza majukumu ya kuijenga nchi yetu ya Tanzania na upendo kwa wananchi wa Tanzania wote. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwaombe wananchi tuendelee kuushangilia mwenge kwa nguvu zetu zote. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
Mwenge wa Uhuru.
Kwanza naomba nishukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kujenga nchi yetu, miradi mbalimbali kwenye jimbo letu la Madaba, na hapa tupo kwenye kituo cha afya. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Madaba, ndugu mkimbiza mwenge, tunaomba utupelekee salamu zetu za shukrani kwa kazi nzuri anayoifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wananchi wa Madaba hatuna cha kumlipa. Tunaomba aendelee kutuangalia kwa kazi hizi nzuri anazozifanya. Sisi kumlipa kwake ni kuendelea kufanya kazi kwa juhudi. Lakini vile vile naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi ambao walipiga kura nyingi za kishindo kumpatia rais wetu na awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile na mimi nitumie nafasi hiyo hiyo kuwashukuru wananchi walionipigia kura nyingi za kishindo na mimi kuwa mbunge wa jimbo la Madaba. Baada ya kusema maneno haya, niseme mheshimiwa, nawashukuru sana kwa kuja eneo letu la kituo cha afya Gumbiro. Asante sana.
Wa Chama cha Mapinduzi na yupo mheshimiwa mbunge. Tunafurahi sana kuona si wabunge wengi sana wako sensitive na masuala haya makubwa ya kitaifa. Itifaki ya mwenge katika nchi hii ndio itifaki kubwa zaidi, ukiacha mheshimiwa rais, itifaki inayofuatia ni mwenge wa uhuru. Mimi ningeshangaa sana kama mheshimiwa rais angekuwepo hapa alafu mbunge asishiriki kwa sababu yoyote ile. Wewe umeuheshimisha mwenge, mheshimiwa mbunge, umeahirisha mambo yako, umekuja hapa.
Vile vile kwa wabunge muendelee kuwa karibu na wananchi wenu kwa namna hii, na kamati ya siasa yote tunawashukuru, lakini wakurugenzi wote mmefanya vizuri kukabidhiana mwenge, mapokezi yameenda, mmekabidhiana vizuri. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Kwa hiyo tuna wageni, mnaweza kuendelea na mambo mengine, lakini Sajira amekaribisheni chai pale Gadida, na kwa sababu kesho tunaenda Mafanga kukabidhi mwenge, si dhambi mkaongeza nguvu huku, na mimi ninatoa baraka hizo. Na kwa sababu leo ni siku ya kazi, mkurugenzi, hata ukiwaachia watumishi likizo kwa leo si mbaya.